Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface, askofu na shahidi. Tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 35 hadi ya 37. Na dhamira kuu leo, Kristo anatufundisha kuwa Masia ni mkuu zaidi ya Daudi. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface, askofu na shahidi. Leo Kristo anatufundisha kuwa Masia ni mkuu zaidi ya Daudi. Maneno haya ya Kristo yanaeleweka zaidi tukirudi katika utamaduni wa Wayahudi wenyewe. Ikumbukwe kuwa jina Kristo linatoka katika lugha ya Kigiriki na neno Masia linatoka katika lugha ya Kiebrania, ambayo yote mawili yana maana sawa, yani mpako wa mafuta. Sababu ya kutumia cheo hiki cha mpako wa mafuta ni kwa sababu mtu aliwekwa kwa mfalme kwa kupakwa mafuta. Ni utamaduni ambao bado unaendelezwa hata sasa. Yesu anapouliza swali hili, kwa haki gani waandishi husema kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Haulizi kwa lengo la kujipambanua mwenyewe, bali alirejea Zaburi ya 110 aya ya kwanza isemayo, Bwana amemwambia Bwana wangu, uketi kulia kwangu. Waisraeli waliamini kuwa Zaburi zote zimetoka kwa Daudi, na hivyo aya hiyo ilirejelea juu ya ujio wa Masia ambaye Daudi anamuita Bwana. Hivyo swali la Yesu ni hili: kama Masia ni mwana wa Daudi, kwa nini Daudi amuite Bwana wake? Mara nyingi Yesu aliitwa au alijiita mwana wa Daudi, kama tusomavyo Marko sura ya 10 aya ya 47 na Mathayo sura ya 9 aya ya 27. Hivyo Waisraeli daima walimsubiria mkombozi aliyetumwa na Mungu ambaye ni wa uzao wa Daudi, kama tusomavyo Isaya sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 7 na sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 9. Hivyo Yesu akatai kwamba Masia ni wa uzao wa Daudi, ila kuwa Masia ni zaidi ya mwana wa Daudi. Sio mwana wa Daudi tu, bali ni Bwana au Mungu wa Daudi. Kwa sababu wana wa Israeli walijua kuwa huyo mwana wa Daudi atakuwa ni mtu wa vita atakayewapigania kutoka katika mikono ya wale waliowatawala kisiasa. Kwa hivyo Yesu anahamisha mawazo yao kuwa Masia ajaye sio mpigania uhuru wa kisiasa, bali ni Masia huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anawaleta watu kwenye upendo wa Mungu. Hivyo Kristo sio mfalme wa dunia hii, bali ni mfalme wa ukweli. Kila aliye wa ukweli huisikia sauti yangu. Yohane sura ya 18 aya 37. Ila sisi tunaweza tukawa waongo tusio na aibu tukiwa madukani, ofisini, kwenye simu, shuleni, kwenye mabasi na hata mahakamani. Je, mimi na wewe ni raia wa ufalme wa uongo ambao shetani ni mfalme?
Au tu watu wa ufalme wa ukweli ambao Kristo ni mfalme? Kristo ni mfalme wa haki na sheria zote. Kuna watu tumekopa pesa, tumeazima vitu kwa wenzetu, vitabu, jembe, shoka, kiti, umekopa vitu dukani, lakini yawezekana muda unapita tu kadiri ya makubaliano. Madeni hatulipi na vile tulivyoazima haturudishi. Je, upo tayari kuishi katika ufalme wa haki? Kristo juu ya yote ni mfalme wa upendo, mfalme wa msamaha. Je, umemsamehe jirani yako? Au umewafundisha na watoto wako wamchukie jirani yako na watoto wake? Je, hiyo ni mbegu ya msamaha au ya chuki? Kristo aliwajali wahitaji na anatuhimiza kuwa tutakubaliwa mbinguni kwa kupitia mema tuliyofanya hapa duniani, kama vile kuwalisha wenye njaa, kuwavisha walio uchi, kuwatazama wafungwa, kuwapa kinywaji walio na kiu. Je, kama wafuasi wa Kristo tumeshiriki vipi katika matendo ya huruma? Tafakari hii imeandaliwa nami Frater Sergio Kabelege wa Jimbo Katoliki la Njombe, Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma, mwaka wa pili wa Tawidi. Tumsifu Yesu Kristo.